Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Sakapo Alex Mkama ameeleza.
Ni laini za makampuni mbalimbali. Hizi zimekamatwa na hao watu ambao walikuwa wanapita mtaani wanafanya usajili. Kwa hiyo baadhi ya laini zina majina ya utambulisho wa watu ambao sio wao, na kimsingi wenyewe hawana taarifa. Kwa hiyo wenyewe wanatumia majina hayo kuwauzia watu wengine, na watu wengi wanaopenda kununua laini zile ni wale ambao wanajihusisha na uhalifu, kwa maana ya kuficha kificho cha majina yao, kwa hiyo wanatumia majina ya watu wengine, na kwa sio rahisi wao kuweza kuwakamata. Kwa hiyo wao ndio tumewakamata. Hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo tumevikamata. Hii ni skana, lakini hii nayo sijui ni charger yake. Hizi ni speaker ambazo zinatumika kama mvuto, au vijana wanatembea nazo mtaani. Kwa hiyo kwenye shughuli zetu za operation, hizi zote unazoziona ni line za simu ambazo mtu anakutwa nazo zimesajiliwa tayari kwa ajili ya kuziuza kwa watu wale ambao hawana vitambulisho. Na mara nyingi wahalifu ndio wanapenda kutumia namba zile ambazo zina utambulisho wa watu wengine. Kwa hiyo akishazipata hizi, ana uwezo ndio kusema tuma kwenye namba hii, unatuma kiamini kwamba labda ni mtu ambaye unamfahamu.
Sambamba na watuhumiwa hao, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limebainisha mafanikio yaliyotokana na operesheni mbalimbali zinazofanywa na jeshi hilo.
Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kipindi cha mwezi huu wa 9 limepata mafanikio makubwa. Kama mtakumbuka, kuna vikao vya mahakama kuu vilikuwa vikiendeshwa eneo la Ifakara na hapa mahakama kuu ya hapa kanda ya Morogoro. Katika vikao hivyo jumla ya watuhumiwa 8 au walihukumiwa vifungo vya kunyongwa mpaka kufa, lakini watuhumiwa 5 wenyewe walihukumiwa vifungo vya miaka 30, kati ya miaka 30 na 25 kulingana na makosa ambayo wameshtakiwa nayo.
Ni taarifa za kihalifu zilizokuwa zikitolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro, Sakap Alex Mkama. Nikiripoti kutoka katika kituo hiki kikuu cha polisi mkoani humu, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Tumebaki na siku chache kuelekea kwenye ile jackpot kubwa ya Jichagulie. Jackpot kubwa kabisa ya wewe kujichagulia zaidi. Hebu ngoja tuwasikie wanaomiliki na kuendesha boda boda hapa jijini Dar es Salaam, wana yapi ya kutuambia.
Nachagua bodaboda kwa sababu nikileta hapa nafanya kazi.
Bodaboda ndeza nikatoa hesabu kwa vijana wangu wengine hapo hapo kijiweni wanafanya kazi na bajaji pia.
Ila gari huwezi kufanya kazi. Gari itakuwa tu ni gari ya starehe. Hata unipe milioni 15, milioni 15 nitatumia ikizidi sana miezi mitatu nakuwa sina kitu.
Faida zake bodaboda 50,000, 60,000 kwa siku haikupigi chenga.
Kwanza kwenye foleni ni sha.
Service yake kubwa yale kununua oili na filter basi.
Upewe nini tena? Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.